Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Kwa ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unayosema kwamba usifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii. Na Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe, afungue fahamu zako ukapate kuelewa haya ambayo tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tutakwenda kusoma mstari wetu wa msingi ambao ni Warumi 12, Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe, mstari wa pili asema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Ufalme wa Mungu ni utawala kamili wa Mungu ambao una mfumo wake wa kuishi. Ufalme wa Mungu ni utawala kamili wa Mungu ambao una mfumo wake wa kuishi. Una mfumo wake wa kuishi. Kumbuka kwamba tuna falme mbili, upo ufalme wa giza, lakini pia upo ufalme wa Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ambapo watu waliookoka wapo kwenye ufalme. Kwa sababu tunaposoma kwenye Wakolosai 1:13 mpaka 14, sema naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa tunao ufalme, upo ufalme wa giza na upo ufalme wa Mungu aliye hai. Na kila ufalme una mfumo wake wa maisha. Kila mfalme una kanuni zake na taratibu zake. Kama wewe uko kwenye ufalme wa giza, pia una kanuni zake na taratibu zake. Unapokuja kwenye ufalme wa Mungu pia una kanuni zake na taratibu zake. Una mfumo wa kuishi ambao sharti wale waliopo kwenye ufalme waufuate. Kwa ufalme wa Mungu ni utawala kamili wa Mungu na una kanuni na taratibu zake, una mfumo wake wa maisha ambao watu waliopo kwenye ufalme wanatakiwa kuishi. Hakuna ufalme ambao mtu anaishi anavyotaka. Hakuna ufalme ambao mtu anaishi anavyotaka. Na serikali ndio maana imeweka vyombo mbalimbali. Ukianza katika wale kuna polisi, kuna wanajeshi, kuna nini. Lakini yote wakati mwingine ni kutaka kupambana na wale ambao wanataka kwenda kinyume na kanuni na taratibu zilizopo kwenye ufalme. Wale wanaokiuka kanuni na taratibu zilizopo kwenye ufalme, vipo vyombo vimewekwa kwa ajili ya kuwashughulikia hao. Kwa ajili ya kuwashughulikia hao. Sasa hakuna ufalme ambao mtu anaweza kuishi anavyotaka. Vivyo hivyo ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Asema naye alituokoa na nguvu za giza. Alituokoa na nguvu za giza. Maanake kabla ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikuwa kwenye ufalme wa giza. Ulikuwa unatumikishwa na shetani. Asema naye akatuokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambayo katika yeye kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa ulipookoka, kabla ya kuokoka ulikuwa kwenye ufalme mwingine, ulikuwa kwenye utawala mwingine, ulikuwa kwenye utawala wa shetani. Whether ulikuwa unajua au ulikuwa hujui, unachotakiwa kujua kwamba kama hujaokoka upo kwenye ufalme wa giza, upo kwenye utawala wa shetani. Sasa unapookoka, Biblia imesema kwamba alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa upo kwenye ufalme wa Mungu aliye hai sasa. Upo kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Huwezi kuishi unavyotaka, utaishi kama ambavyo mfalme ambaye ndio mtawala kwenye ufalme anataka. Hakuna nchi ambayo mtu anaishi anavyotaka. Hakuna ufalme ambao mtu anaishi anavyotaka. Umeokoka, umekuja kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Na ufalme una kanuni zake na utaratibu zake, una mfumo wake wa kuishi.
Huwezi kuishi kama vile kwa kanuni na taratibu ulizokuwa unaishi kabla ya kuokoka. Lazima mfumo wako wa kuishi ubadilike. Sasa Paulo anawaandikia Warumi kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Msiishi kwa kufuatisha mfano, msimgeuzwe. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Nia ambayo neno nia ambalo limetumika hapa ni mind, ni ufahamu. Mfanywe upya nia zenu. Sasa Roho Mtakatifu alikuwa anajaribu kuambia nini hawa Waefeso, hawa Warumi, kwamba tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, lazima maisha yako, mfumo wako wa maisha ubadilike. Lazima hata ufahamu wako ufanywe upya. Kuna namna ulivyokuwa unawaza ulipokuwa kwenye ufalme wa giza. Kuna namna ambavyo ulikuwa unafanya mambo yako ulipokuwa kwenye ufalme ule wa giza. Lakini sasa umeingia kwenye ufalme wa nuru. Sasa umeingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa kuna kanuni zake na taratibu zake ambazo zote utajifunza kwenye neno la Mungu. Utajifunza kwenye neno la Mungu. Kwa kabla ya kuokoka ujue kwamba ulikuwa kwenye ufalme wa giza ambao ulikuwa na mfumo wake wa maisha. Sasa Paulo anawaambia kwamba nyinyi Warumi sasa mmekwisha ingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbuka kwamba ni kweli kwamba tuko duniani, lakini sisi sio dunia hii. Sisi sio dunia hii. Sisi sio dunia hii. Sisi ni mabalozi wa Yesu. Sisi ni mabalozi wa Yesu. Sisi ni mabalozi wa Yesu. Tunawakilisha serikali ya mbinguni hapa duniani. Kuna wakati ambapo wanafundisha nasema kwamba uwepo wetu hapa ni mwendelezo wa serikali ya mbinguni. Mungu anahitaji kutawala hii dunia kupitia sisi. Hatuwezi kuishi kama vile watu ambao watu wa dunia hii wanavyoishi, watu ambao hawajaokoka wanavyoishi. Lazima mfumo wetu wa kuishi ubadilike, kuwaza kwetu kubadilike, kuongea kwetu kubadilike, kutenda kwetu kuwa tofauti na watu wengine. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Tofauti yako wewe ambao umeokoka na mtu ambaye hajaokoka lazima iwe wazi, lazima iwe wazi, kwa sababu mfumo wa maisha lazima uwe tofauti. Huwezi kuishi kama zamani. Sasa kwa kuwa umeokoka, lazima kuongea kwako kubadilike. Ongea sawasawa na kanuni na taratibu zilizopo kwenye ufalme. Sasa kwa kuwa umeokoka, lazima kuwaza kwako kubadilike. Sasa kwa kuwa umeokoka, lazima mwenendo wako ubadilike. Sasa kwa kuwa umeokoka, lazima mfumo wa maisha ubadilike. Sasa kwa kuwa umeokoka, lazima ujitenge na uovu. Sasa kwa kuwa umeokoka, lazima uishi sawasawa na neno la Mungu. Sasa kwa kuwa umeokoka, lazima maisha yako, maamuzi yako na uchaguzi wako uongozwe na neno la Mungu aliye hai. Paulo anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuna watu wameokoka lakini maisha yao bado hayajabadilika, kuongea kwao hakujabadilika, matendo yao hayajabadilika, wanaishi kama vile bado wako kwenye ufalme wa giza. Na ndio maana wakati mwingine utofauti wao na watu wengine haionekani. Utofauti wetu na watu wengine ambao hawajaokoka lazima uonekane, lazima uonekane. Watu hawatashawishika kuiiga imani yetu endapo matendo yetu ni sawa na wao. Tunatukana kama wao wanavyotukana, tunaongea kama wao wanavyoongea, tunafanya mambo kwa namna ambayo wao wanafanya. Paulo akasema msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ina mfumo wake, dunia hii ina kanuni na taratibu zake, lakini wewe umeingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Lazima maisha yako yabadilike, mwenendo wako lazima ubadilike, kuongea kwako lazima kubadilike, kuwaza kwako lazima kubadilike. Paulo anawaambia kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu. Ufahamu wako lazima ubadilike, kuwaza kwako lazima kubadilike, kutenda kwako lazima kubadilike. Tofauti lazima ionekane, tofauti lazima ionekane. Na ndio maana kwa mtu yoyote yule aliyeokoka sawa sawa, hahitaji kujitangaza kwamba yeye ameokoka. Kuongea kwake tu kutamtambulisha kwamba yeye ameokoka. Maisha yake tu yatamtambulisha kwamba yeye ameokoka. Matendo yake tu yatamtambulisha kwamba yeye ameokoka, kwa sababu hatafanya kama wao, hatafanya kama wao. Kuna watu ambao wameokoka lakini bado wanaishi kama vile bado wako kwenye ufalme wa giza, bado wanaendelea kutenda matendo ya giza, bado wanaendelea kutumikishwa na shetani. Matendo ya giza bado yanaonekana kwenye maisha yao, mpaka wakati mwingine watu wakimtazama Anaposema kwamba ameokoka wanashangaa, na huyu ameokoka. Watu wasikushangae katika jina la Yesu. Matendo yako yakutambulishe kwamba wewe umeokoka. Kuongea kwako kukutambulishe kwamba wewe umeokoka. Kuwaza kwako pia kuwe tofauti na watu wengine. Hakuna ufalme ambao hauna kanuni na taratibu. Kila ufalme una mfumo wake wa maisha. Ulikwisha okolewa na nguvu za giza, ulikwisha ondolewa kwenye ufalme wa giza, ukaingizwa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, ukaingizwa kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Lazima uishi kama vile Yesu Kristo anavyotaka. Lazima uishi kama vile Mungu anavyotaka. Kumbuka kwamba ufalme wa Mungu ni serikali kamili, ni utawala wa Mungu kamili. Una kanuni na taratibu zake, una mfumo wake wa kuishi, na Mungu mwenyewe ndio mfalme, Yesu mwenyewe ndio mfalme. Hivyo lazima tuishi sawasawa na mfalme anavyotaka. Ndiye mfalme anataka tuishije, vyote vimewekwa kwenye neno la Mungu. Kila unapolisikia neno la Mungu, amua kufanya kuliishi hilo neno, amua kuishi sawasawa na neno linavyokuambia. Unapokwenda kinyume, ndio wale ambao adui anapata nafasi ya kuwashtaki. Umeingia kwenye ufalme wa Mungu, ishi sawasawa na mfalme anavyotaka. Umeingia kwenye ufalme wa Mungu, umeingia kwenye utawala wa Mungu, ishi sawasawa na mfalme anavyotaka. Tunaye mfalme wa wafalme, tunaye Bwana wa mabwana, tunaye Bwana wa mabwana. Umeingia kwenye ufalme, kila kitu unachokifanya, kila kitu unachokitenda, kila itwapo leo, kiongozwe na neno la Mungu, kiongozwe na maagizo ya mfalme ambaye ndio Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Kumbuka kwamba ulikuwa kwenye ufalme wa giza, ulikuwa kwenye ufalme wa giza, ulikuwa mtukanaji, ulikuwa mwasherati, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mlevi, ulikuwa mlevi. Umeingia sasa kwenye ufalme ambao haukutaki wewe uendelee uwe mtukanaji, haukutaki wewe uwe mwasherati, haukutaki wewe uwe mzinzi, hautaki wewe uwe mlevi. Umeingia kwenye ufalme ambao una mfumo mwingine wa maisha. Paulo akasema msifuatishe namna ya dunia hii. Na inawezekana kabisa alikuwa anawaandikia hawa Warumi kwamba wasifuatishe namna ya dunia hii. Inawezekana walikuwa wanafuatisha namna ya dunia hii. Kumbuka kwamba tupo duniani, lakini sisi si wa dunia hii. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi ni mabalozi wa Yesu. Sisi tunawakilisha serikali ya mbinguni. Sisi tunawakilisha serikali ya mbinguni. Lazima watu wajue utamaduni wa mbinguni kupitia wewe. Lazima watu wajue mfumo wa mbinguni kupitia wewe. Kupitia wewe. Hakuna namna ambavyo watu tunaweza tukawavuta kuja kwenye ufalme wetu kama matendo yetu yanafanana na matendo yao. Maneno yetu, kuongea kwetu kunafanana na kuongea kwao. Kuwaza kwetu kunafanana na kuwaza kwao. Lazima, lazima, lazima tusifuatishe namna ya dunia hii. Tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu. Tugeuzwe kwa kufanya upya fahamu zetu. Fahamu zetu lazima zifanywe upya. Zifanywe upya kwa nini? Zifanywe upya kwa neno. Zifanywe upya kwa neno. Ili tofauti yetu na watu wengine ambao hawajaokoka iwe dhahiri, lazima tuwe tofauti na wao. Kuenenda kwetu kuwe tofauti na wao, kuongea kwetu kuwe tofauti na wao, kutenda kwetu kuwe tofauti na wao. Na ndivyo ambavyo tutafanyika chachu ya mabadiliko kwenye hii dunia, na ndivyo ambavyo tutawavuta wengi kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Lazima watu wanapoona maisha yetu, watu wanapoona mienendo yetu, waseme kwamba kweli sisi tumeokoka, waseme kwamba kweli wewe umeokoka. Vinginevyo utakuwa sababu ya jina la Bwana kutukana. Huwezi kuokoka na kuendelea kuishi kama zamani. Huwezi kuondolewa kwenye ufalme wa giza na ukaendelea kuyaishi matendo ya giza unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, unapookoka lazima uachane na kila uovu uliokuwa unatenda kabla ya kuokoka. Unapookoka lazima uachane na kila tendo baya ulilokuwa unalifanya ulipokuwa kwenye ufalme wa giza, kwenye ufalme wa shetani. Watu wengine wameokoka lakini wanaendelea kuishi kama zamani. Kumbuka, ulipookoka uliondolewa kwenye ufalme wa giza Na kuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndio mtawala na Mungu aliye hai ndio mtawala kwenye ufalme. Kwa sharti tuishi sawasawa na mtawala anavyotaka. Watu ambao wanakiuka, wanakwenda kinyume na mtawala katika hali ya kawaida, watu ambao wana adhabu zao ambazo wanapewa. Na ndio maana kwenye dunia hii kuna vyombo vya ulinzi, kuna vyombo vya nini kwa ajili ya kushughulikia wale wote ambao wapo wanakwenda kinyume na mtawala anavyotaka, na mtawala anavyotaka. Umeingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, umeingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, ishi sawasawa na Mungu anavyotaka, ishi sawasawa na Mungu anavyotaka, ishi sawasawa na Mungu anavyotaka, ishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Maisha yako lazima yabadilike, maisha yako lazima yabadilike, mwenendo wako lazima ubadilike, kuongea kwako lazima kubadilike. Na narudia tena, kuongea kwako kukutambulisha kwamba wewe umeokoka. Matendo yako yakutambulishe kwamba wewe umeokoka, wewe umeokoka, wewe umeokoka, wewe umeokoka. Huwezi kuokoka, huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu aliye hai na kuendelea kuishi kama zamani, na kuendelea kuishi kwa kanuni na taratibu za zamani. Mwenendo wako lazima ubadilike, kuongea kwako lazima kubadilike, kuwaza kwako lazima kubadilike, maamuzi yako lazima yaongozwe na vile ambavyo mtawala anataka, ambaye ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aliye hai. Na kwa sehemu watu ambao wameokoka na wanaendelea kuishi maisha yale yale waliokuwa wanaishi kabla ya kuokoka, wamekuwa sababu ya watu wengine kutokuokoka. Aje kwako mtu ambaye hajaokoka, aje kwako anatafuta kitu gani cha ziada? Kwa sababu matendo anayofanya ndio wewe unayafanya. Kuongea kwako ni sawasawa na yeye. Kila kitu mnafanana. Aje kwako anatafuta kitu gani cha ziada? USIFUATISHE namna ya dunia hii. Ni kweli upo duniani, lakini wewe sio wa dunia hii. Ni kweli upo duniani, lakini wewe sio wa dunia hii. Unaishi kwa kanuni na taratibu za Mungu aliye hai, za mfalme wa falme. Na neno la Mungu ndio liwe kiongozi wako. Neno la Mungu ndio liwe taa ya miguu yako na mwangaza wa njia zako. Katika jina la Yesu, jina lenye uweza, pokea neema ya kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho hayo. Kumbuka, ni kweli upo duniani, lakini wewe sio wa dunia hii. Kama wewe umeokoka, kumbuka kwamba wewe sio wa dunia hii. Wewe sio dunia hii. Kumbuka uko kwenye ufalme wa nuru. Kabla ya kuokoka ulikuwa kwenye ufalme wa giza. Na ndio maana Biblia kwenye Wakolosai 1:13 mpaka 10 inasema, naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Uliondolewa kwenye mikono ya shetani ukaingizwa kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Sasa ishi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka, ishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Uwe mtendaji wa neno na wala sio msikilizaji tu. Kuongea kwako kukutambulisha kwamba wewe umeokoka, kutenda kwako kukutambulisha kwamba wewe umeokoka. Matendo yako yahubiri, matendo yako yakuonyeshe kwamba wewe ni mtu wa namna gani, ni mtu wa namna gani, ni mtu wa namna gani. Usifuatishe namna ya dunia hii. Usiishi kama vile wapagani ambao wanaishi. Usiishi kama watu ambao, usiishi maisha yako kama watu ambao hawajaokoka wanaishi. Mwenendo wao uwe tofauti na watu ambao hawajaokoka. Kuongea kwako kuwe tofauti na watu ambao hawajaokoka. Marafiki zako wawe tofauti na marafiki wa watu wengine ambao hawajaokoka. Usifuatishe namna ya dunia hii. Narudia tena, usifuatishe namna ya dunia hii. Ufanywe upya kwa kugeuza nia yako. Ufahamu wako ufanywe upya kwa neno la Mungu. Kuwaza kwako kuwe tofauti na watu wengine. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukawashirikisha watu wengine mafundisho haya, unaweza ukalike, unaweza ukacomment. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.